Na Azam FC wameibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya KMC. Nipo na mashabiki hapa wa Azam FC. Kindakindaki.
Wazee wa 4G.
Mmependeza na
Ndio tumeanza za msimu wa ligi, ndio tumeufungua leo rasmi. Tuna mechi na Coast na kuna mtu tunamtafuta. Kuna mtu tunamtafuta. Tumeshakwisha kumalizana nao ndugu zetu, hawana shida.
Lakini ndio ushindi wa kwanza kwenye ligi huo.
Ndio wa kwanza, ndio tumefungua kitabu cha magoli. Tushakuwa na goli 4 bado hatuna, tuna clean sheet pia. Kwa hiyo ndio safari hiyo, ndio tunaondoka, gari linawaka hiyo. Hizi ni salamu, kuna mtu tunamtafuta.
Bwana, mechi hii ya leo Chukuchuku alitamba sana. Unazungumziaje kwanza? Mlitarajia matokeo na hali mliokuwa nayo?
Chukuchuku lazima aongee kwanza kwa sababu anajua timu yake. Asipoongea mwanzo, ataongea nini baada ya matokeo? Nenda kamtafuta sasa hivi atakwambia nini? Man of the match mmemuona Failasufi, Faisal na Blanco naye mmemuona eh?
Bwana, kwa Faisali hapo kuna kama propaganda zinaendelea hivi mitandaoni, watu wanasema bwana anarudi kule alikotoka.
Tarehe 26. Siku zote mchezaji mkubwa lazima azungumziwe. Siku zote mchezaji mkubwa ni story zitasemwa sana. Faisal bado ana mkataba wa miaka mingapi?
Wamemsamehe miwili.
Miwili. Kwa hizo ni story tu.
Wenzenu wamemsamehe tayari.
Wamemsamehe, kwani aliwakosea?
Si waliondoka na purukushani zilikuwa nyingi kweli kweli.
Sijui kama wamemsamehe. Sisi hatujui, ila mimi ninachojua Faisal bado ana mkataba wa miaka miwili.
Hamuogopi nyota wenu anaweza akabebwa?
Hatumuogope, wamepita wachezaji wengi wazuri Azam FC. Alikuwepo Kipre Junior. Azam haijayumba, bado imebaki vile vile. Kwa hiyo Faisal ni sehemu ya kazi, lakini swala la kusema Faisal ataenda huko ambako anataja, hizo ni story, ni ndoto za mchana. Hilo swala haliwezi kutokea.
Baada ya Coastal Union kwenye kama tarehe 29 hivi mna kibarua pale, ni tarehe 26.
Tarehe 26. Tuna kibarua na kuna majitu hapa huwa yanalalamika kila siku. Mwaka jana wameshindwa kupata nafasi ya pili, wanasema tumewabania, tuna kisasi nao. Walipataje zile goli tatu? Nataka kwenda kujiuliza.
We.
Tarehe 26.
Lakini tuliona vizuri kabisa pale Benjamin Mkapa na walistahili kushinda.
Walistahili zile tatu za mchongo.
Kwani kuna tatu za halali na tatu za mchongo?
Zile za mchongo bwana, Azam toka lini akafungwa tatu bwana.
Mna nani kwa? Azam na Nyeto
Zile zilikuwa za dabo bwana, sio za Azam. Zile za dabo. Ila sio za Richard.
kwa sababu Dabo ameondoka.
Zile nakwambia zilikuwa za dabo, sio za Azam hii.
Lakini Dabo alikuwa kocha wa Azam. Fei alikuwepo na wakina Kipro alikuwepo na wengine.
Nasemaje, zile zilikuwa za dabo.
Kwa sasa hivi.
Sio chini ya Mwarabu bwana.
Kwa hiyo rekodi zile zimefutwa.
Tushafungua ukurasa mwingine.
Baada ya nguvu ya magoli 4.
Msimu uliopita tulikuwa na Yoro Diaby. Alikuwepo? Eva Meza alikuwepo? Mamadou Samaki alikuwepo?
Vyuma hivyo.
Sasa hizi
Nguvu ya magoli 4 leo hii mnajiamini.
sio nguvu ya magoli 4. Sisi 4 sio leo. Tuli msimu wa mwaka jana tulifunga goli 5. Msimu huu tumewasamehe goli 4.
We.
Msimu uliopita goli 5 Chamazi hao walikufa.
Ndio.
Msimu huu 4.
4.
Kwa hiyo sisi hatutambi, sio sehemu yetu.
Alafu mmewafunga nyumbani kwao.
Kwetu hapa.
Kwani usichamazi Mbande kule.
Hapa kwetu pia, Kinondoni.
Sasa Temeke na Kinondoni wapi na wapi?
Ni kwetu hapa. Hapa ni kwetu.
Manispaa mbili tofauti.
Ni kwetu. Si unaona uwanja huu kama wa Chamazi huu? Hapa ni kwetu pia.
Sema nyewe mnapenda kujimilikisha.
Sio kujimilikisha, ni kwetu.
Huku Kinondoni na kwani Temeke.
Na hapa ni kwetu pia. Kwani uruhusiwi kuwa na nyumba mbili?
Bwana nikushukuru.
Kwa.
Bwana mambo.
Poa vipi?
Safi, majina yako?
Naitwa Dionisi Benadi. Natokea Chamazi Mbande Magengeni.
Umetoka Chamazi umekuja Kinondoni.
Nimekuja Kinondoni.
Mnaipenda timu yenu?
Naipenda sana tu.
We.
Acha.
Haya matokeo uliyatarajia, tuzungumze ule ukweli kutoka moyoni.
Kweli matokeo niliyatarajia. Niliyatarajia kutoka moyoni, nimekuja na fly, tumekuja na gari letu. Si wenyewe tunategemea Azam. Pia nimembetia Azam ujue. Nimetoa mkeka. Na imani Azam atashinda.
Kwa hiyo mambo yakienda vizuri saa moja mpaka utakuwa tajiri.
Na kweli mkeka hujachanika. Yapo vizuri mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi nitakuwa tajiri, mambo yashaenda vizuri.
Hongera bwana.
Mkeka sawa, asante.
Inabidi unakuja kuchungulia odds kwako.
Sawa. Karibu.
Bwana nikushukuru.
Asante sana.